Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, naitwa Furaha Mimosa na leo ni siku nyingine. Kikubwa ni uchambuzi kuelekea mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Marumo Gallants ya kutoka kule nchini South Africa kuitafuta tiketi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Niko na Epiton Mark, yeye leo atanichambulia na kunidadavulia kikubwa zaidi kuhusiana na mchezo huu ambao unaenda kuchezwa saa chache zijazo, kwa sababu sasa hivi tayari ni jioni imeshaingia. Epiton Mark, mzima kabisa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tumeona leo mvua kwa kiasi kidogo imenyesha kuweza kupunguza lile vumbi kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Mbona mvua? Mbona umemention mvua eh?
Mvua imenyesha, anasema tu ni hali ambayo iko kwa upande wa Dar es Salaam. Katika siku ya leo kidogo manyunyu yamenyesha kuweza kupunguza vumbi ili kesho wananchi ni siku muhimu waweze kwenda kujitokeza kwa wingi uwanjani, maana tunafahamu kabisa ni mchezo wa kihistoria. Kwa hiyo wasiwe wanatafuta sababu mashabiki kwamba mvua imenyesha ndio maana tukuweza kujitokeza uwanjani. Kwa hiyo mvua imenyesha leo, kesho tuende kutazama mchezo kiujumla.
Na Epiton Mark, kabla tujaenda kwenye mchezo wenyewe tu, kwa nini Marumo wamekuwa timu ambayo ina vituko vya hapa na pale, mara wanapewa basi hawataki, mara wanapanda kosta lao, maeni, kwa nini?
Unajua Afrika sisi tuna asili yetu, tunafahamu kabisa ni nature ya timu za Afrika na hususan katika mashindano haya ya CAF, namna ambavyo watu wanafanyiwa kasumba, watu wanafanyiwa figisu figisu, hususan wakiwa ugenini.
No.
Kwa hiyo kwa hali ya kawaida nahisi Marumo Gallants wameingiwa na mindset hiyo kuona kwamba huenda tukaweza kufanyiwa figisu, na ukilinganisha matukio Rivers waliweza kuwashtaki Yanga kupitia CAF kwa namna ambavyo kuna vitendo baadhi ambavyo wamefanyiwa. Huenda nao Marumo Gallants wakashtuka kwamba huenda na sisi tukakumbana navyo. Kwa hiyo cha msingi kwanza waweze kuchelewa kuweza kuwasili. Tunafahamu wameweza kuingia leo alfajiri na kesho mechi.
Ndio.
Kwa kwenye hali ya kawaida wameweza kuchelewa zaidi kuwasili kuingia Tanzania kwa sababu mchezo ni kesho ambao ni majira ya saa 10. Ni muda mchache zaidi kuweza kuyazoea mazingira ya wao kuweza kukaa leo na kesho kuona kwamba wataweza kuingiaje. Lakini changamoto kubwa labda mimi kwa maoni yangu, kwa mtazamo yangu, huenda wanahofia labda kutakuwa na figisu figisu za hapa na pale. Lakini changamoto ambayo wameonyesha kwa namna moja kwa namna nyingine sio nzuri zaidi kwenye uhalisia wa ubinadamu. Tumeona Young Africans wao kama wenyeji wana jukumu la kuweza kuwapokea wapinzani, wakajaribu kuweza kuwasiliana nao lakini hawakuweza kujibu Marumo kama wanaweza kuingia lini. Yanga akaenda wakaomba CAF waweze kuwasaidia waone ni namna gani ambavyo Marumo watawasili au ni siku gani kuweza kupata taarifa, lakini Marumo hawakuweza kujibu chochote kwa CAF.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja kwa namna nyingine imeonyesha kwamba kuna kitu kwenye akili yao wanakifikiria zaidi kuelekea kwenye mchezo huu.
Tukiangalia maneno ya kocha Nabi, ambapo leo kwenye mkutano wa waandishi wa habari alisema kwamba mchezo utakuwa mgumu labda kuwahi kutokea. Tunajua michezo mingi ya nusu fainali inakuwa migumu. Kwa upande wako, kwa jicho lako la tatu kama mchambuzi, unaona Yanga wanaweza wakapata magoli zaidi ya moja?
Yes, hiyo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans chochote kinawezekana, maana tunaona kwa msimu huu Young Africans wako vizuri, sio katika uwanja wa ugenini, sio katika uwanja wa nyumbani. Tumeona kuna baadhi ya mechi wameweza kupata matokeo kuanzia magoli mawili na kuendelea katika hatua ya makundi, namna ambavyo walikuwa wanacheza. Kwa hiyo kwa Young Africans wakihitaji kuweza kuimaliza mechi zaidi waweze kufunga magoli mengi, na kimahesabu zaidi kwa mpira wetu Afrika unahitaji ukiwa nyumbani uweze kutumia uwanja wa nyumbani vizuri zaidi. Na ni namna gani ambavyo unaweza kutumia uwanja wako wa nyumbani vizuri zaidi ni kuweza kufunga magoli mengi ambayo atakwenda kukurahisishia au Kupunguzia pressure kuelekea katika uwanja wa ugenini katika mchezo wa ugenini. Na hususani tunafahamu kabisa raundi ya nusu fainali ni mchezo wa mtoano. Kwa hiyo yule mwenye magoli mengi ndio anavuka hatua ya kuweza kutinga katika hatua ya fainali. Kwa hiyo Young Africans katika mchezo wa kesho wana uhitaji wa kuweza kupata magoli mengi zaidi, lakini pia wana uhitaji wa kuweza kuzuia sana ili wasiweze kufungwa goli la nyumbani, nalo linahesabika kwenye hatua kama hizi. Unapofungwa goli moja ni sasa mpinzani wako amekufunga magoli mawili. Mkienda kwenye mizani ya aggregate, huenda ye goli lake moja likahesabiwa kama magoli mawili, huenda labda mkifungana kwa sare, labda mkapata mchezo wa kwanza mkapata sare, lakini mchezo wa pili mkapata sare. Kama kuna mtu ambaye amemzidi mwenzake kwa magoli ya ugenini anapata advantage. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo wa kesho, Young Africans wanahitaji kuweza kujiimarisha zaidi katika eneo la ushambuliaji. Tumeona kwa mechi za hivi karibuni kulikuwa na changamoto ya kuweza kuzitumia nafasi. Utulivu umekuwa ni mdogo zaidi ya kuweza kuzitumia zile nafasi. Nafasi nyingi zinatengenezwa, lakini namna ya kuziconvert zile nafasi kuweza kuwa magoli imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa kocha Nabi kuelekea katika mchezo wa kesho, pamoja na wachezaji wa Young Africans wote waweze kuwa na utulivu zaidi. Nafasi ambazo watazitengeneza wazijaribu kwenye nafasi tatu basi mbili waweze kuzitumia kuweka mipira wavuni. Lakini mbali na ushambuliaji pia wana jukumu zito au wana jukumu kubwa zaidi la kuweza kuzuia, kwa sababu ya niliyokuambia hapo awali ni goli la ugenini lina advantage kubwa kwa upande wetu Afrika na kwenye hatua hii ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini changamoto ambayo nina imani watakavyokwenda kukutana nao katika mchezo wa kesho, nimejaribu kuweza kuwasoma Marumo Gallants namna gani ambavyo wanacheza hususan wakiwa away. Namna ambavyo wanacheza ni timu ambayo inazuia zaidi na kuweza kutumia counter attack. Mara kadhaa Young Africans wakikutana na timu ambayo inacheza kwenye nadharia hiyo ya kuweza kujilinda zaidi na kutumia counter attack, wanapata changamoto kubwa sana ya kuweza kuifungua timu pinzani. Tulishuhudia hilo kwenye mchezo dhidi ya Club Africain katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini wakaenda kupata matokeo ugenini kwa kuwa timu Club Africain Benjamin Mkapa timu ilikuwa inazuia zaidi pasipo kushambulia, lakini walivyoenda kwao wakajaribu kuweza kufunguka, ndo Young Africans wakaweza kupata matokeo mazuri. Kwa kuelekea kwenye mchezo wa kesho ni wachezaji waweze kutengenezwa kisaikolojia ni namna gani ambavyo watakwenda kukutana na kadhia kadhaa za Marumo Gallants, namna ambavyo wanacheza, hawafunguki, wana pack bus kweli kweli na wanatumia flanks zao kuweza kuhakikisha wanatengeneza mashambulizi ya kushtukiza, lakini pia ya kutumia counter attack. Kwa kuelekea katika mchezo wa kesho, wachezaji akilini mwao wawe na hiyo kasumba kwamba tutapata ugumu wa kuweza kuifungua Marumo Gallants kuweza kufunguka na hatimaye sisi kuweza kupata mianya ya kuweza kufunga magoli. Kwa kuelekea katika mchezo wa kesho, Young Africans wao wana jukumu kubwa zaidi au wana pressure kubwa zaidi kuliko Marumo Gallants, kwa sababu Marumo Gallants wao wapo ugenini. Approach watakaoingia nao ni kuweza kutafuta sare au kufungwa magoli machache ili mechi wakaimalize nyumbani kwao. Young Africans pressure inakuwa kubwa sana kwao kwa sababu wanahitaji kuweza kufunga magoli mengi zaidi, lakini pia wanahitaji wa kuweza kuimaliza hii mechi kwa Mkapa kuweza kufunga magoli mengi zaidi. Kwa yote kwa yote ni matumaini ya wanayanga wengi, matumaini ya viongozi, matumaini ya wadau wa soka kwamba Young Africans kesho wanaweza kwenda kutengeneza jambo ambalo litaweza kuweka historia kubwa kwenye soka letu la Tanzania.
Na kama nimeangalia mitandao ya kijamii siku ya jana, afisa habari Ali Kamwe amesema mashabiki no tochi, no baluti, hakuna vitu kama hivyo vya kudamshisha shughuli. Labda hii inaweza ikainyong'onyesha Yanga expose. Ukiangalia Yanga yupo katika ardhi ya nyumbani.
Changamoto ambayo imewakumba Dar es Salaam Young Africans kiwanasoka kwa kweli, kwa namna moja kwa namna nyingine inashangaza, lakini ndo wenye maamuzi yao CAF wameweza kutoa hiyo tahadhari kwa Young Africans kwa sababu kwenye michezo ya hivi karibuni wameonekana kuna vitendo ambavyo walikuwa wanavifanya, huenda kwa namna moja kwa namna nyingine walikuwa wanakosea, ndio maana CAF wakaweza kuwapa tahadhari Young Africans na hususan kutokana na makosa ambayo yamejitokeza au Vitendo ambavyo vilifanyika kwenye michezo ya nyuma, mchezo wa hatua robo final dhidi ya Rivers United katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans au Watanzania kiujumla tulikuwa tunatamani kuwaiga wenzetu namna ambavyo wanashangilia, hususani kwenye nchi za Kiarabu, namna ambavyo wanashangilia ili kuleta amsha na sisi kuona namna gani ambavyo tunaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini changamoto ambayo imekuja, CAF hawakupendezeshwa na vitendo ambavyo vilivyofanyika, na ndio maana ikapekea mpaka Young Africans wakaweza kupigwa fine ya kuweza kulipa kiasi cha fedha kwa namna ambavyo vitendo wamevifanya. Lakini Ally Kamwe nimpongeze kwa kuweza kujaribu kuweza kuwasihi mashabiki kuelekea katika mchezo wa kesho kwa vitendo ambavyo vimezuiwa na CAF waweze kuvipunguza au kuto kuwepo kabisa, kwa sababu faida ambayo Ally Kamwe ameitazama ni kuelekea katika mchezo inayofuata zaidi. Sasa hivi lengo la klabu ya Dar es Salaam Young Africans ni kuweza kuingia katika hatua ya fainali, na kama ambavyo tunafahamu hatua ya fainali kwa hivi sasa ni inachezwa nyumbani na ugenini kama kawaida. Kwa hiyo faida ambayo utaipata kwenye nidhamu ni faida ambayo ni sababu ambayo inaangaliwa kwa jicho la tatu kwamba timu ipi tuipatie fursa ya kuweza kucheza kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani. Sababu kubwa ambayo inaangaliwa ni nidhamu ya mashabiki, nidhamu ya timu na nature kiujumla ya timu ikoje katika upande wa nidhamu. Wanafikiri yani, kwa mfano ikitokea wewe timu yako kwenye nidhamu, mashabiki yani ni hatari zaidi, umeweza kufungwa goli 2 ugenini au umeweza kupata sare ugenini, je, mchezo wako wa nyumbani wakikupa fursa wewe ya kuweza kumalizia nyumbani, si unaweza kuua watu kwa sababu utahitaji zaidi matokeo. Kwa kupitia sababu hiyo ndo maana Ally Kamwe anajaribu kuweza kuwashauri mashabiki wa Young Africans, wadau wa soka ambao watakwenda kujitokeza kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, waweze kuangalia ni namna gani ambavyo watakwenda kushangilia pasipo kuonesha vitendo viovu kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu CAF atakuwepo kuweza kutazama na tayari Young Africans wanatahadhari kuhusiana na vitendo ambavyo vimefanyika katika mchezo wa nyuma. Kwa hiyo ni jukumu lake kama Ally Kamwe kuweza kuhamasisha mashabiki na kuwahabarisha kwamba yale mambo ambayo alikuwa anafanya sio mambo mema zaidi. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wa kesho, hata mimi nawasihi mashabiki waweze kuzingatia utulivu, waweze kuzingatia amani, waweze kushangilia kwa nia njema, waweze kushangilia kwenye hali yetu kawaida kama ambavyo tumezoea ya kupiga kigoma, kupiga mavuvuzela, kupiga filimbi na kushangilia mwanzo mwisho. Lakini tusitumie kacha ya wenzetu kuweza kuitumia, huenda itakuja kutuathiri.
Na Tony, kabla tujamaliza, mchezo wa kesho unaonekana kama vuta ni kuvute, japokuwa Young African yupo nyumbani, lakini ukiangalia hata kocha mwenyewe Nabi ameonekana mtu ambaye yani ana wasiwasi kidogo kutokana na jinsi mchezo wenyewe utakavyokuwa. Kwako unaipa asilimia ngapi Marumo Gallants wana mapiano kutoka kwa Madiba na sisi hapa wa Tanzania, Young Africa akiwa kama mwakilishi pekee Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika ya Kati?
Yes. Yes, kwa mchezo wa kesho Young Africans, kwa mujibu wa swali lako, naweza kuwapatia asilimia 70 ya kuweza kupata ushindi, ya kuweza kupata matokeo mazuri kwa fact zifuatazo. Young Africans katika mashindano ya kimataifa kwa msimu huu wameweza kucheza vizuri sana katika uwanja wa nyumbani kuanzia kwenye hatua ya makundi mpaka hivi sasa wanatinga katika hatua ya nusu fainali. Hawajawahi kufungwa wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni wameweza kutoa sare dhidi ya Rivers United katika hatua ya robo fainali, lakini katika michezo yote ambayo imesalia wameweza kupata ushindi wa mabao kuanzia 2 na kuendelea. Tumeona hivyo wamecheza dhidi ya US Monastir wakafanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 2. Wameweza kucheza na Real Bamako wameweza kupata ushindi. Wameweza kucheza na TP Mazembe wameweza kupata ushindi. Kwa hiyo historia au rekodi zinaibeba Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Ndio maana nasema Young Africans na hapa asilimia 70 ya kuweza kupata matokeo, asilimia 30 na wapatia wageni Marumo Gallants.
Kwa namna ambavyo tutatazama mchezo wa kesho ndio utakavyokwenda kutafsiri kuelekea katika mchezo wa marejeano tarehe 17 mwezi huu. Kwa hiyo tusubiri kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea, lakini mpira siku zote una matokeo ya ajabu. Atakayechanga vizuri karata zake ndio atakayekwenda kufanikiwa, atakayepanda vizuri ndio atapata mafanikio mazuri katika mchezo wa kesho.
Labda Tony utuambie maoni yako sasa, wewe kama mchambuzi, kama Mtanzania, kikubwa tuongee na Watanzania kuelekea mchezo wa kesho.
Mimi nazungumza na Watanzania hivi sasa kuelekea katika mchezo wa kesho. Tunafahamu kabisa toka mashindano haya yaweze kubadilishwa kuwa kombe la shirikisho barani Afrika, hatujawahi kuweza kutinga timu yetu yoyote ya Tanzania kuweza kutinga kwenye hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo Young Africans wameweza kuweka hii rekodi. Kwa hiyo naweza kuwasihi watazamaji wa J&R Mtita TV popote ambapo mnanitazama, wale ambao wenye uwezo wako Dar es Salaam wanaweza kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni jukumu letu kama Watanzania kuweza kusapoti timu zetu, kuweza kufika uwanjani, kuweza kuishangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, tuweze kushangilia kuona namna gani ambavyo tunaweza kwenda kushagiza wachezaji kuweza kuongeza spidi ya kuweza kupata matokeo zaidi. Young Africans wana msemo wao kwamba our time kuelekea katika mchezo wa kesho ni muda wao.
Ndio.
Kwa hiyo hata kwa mashabiki ambao wanatazama sasa hivi ni muda wao kuweza kwenda kuonesha kile kitu ambacho Watanzania wengi wanakihitaji.
Na mtazamaji, na sisi kama J&R Mtita TV kesho tutakuwepo pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukinukisha. Cha msingi ni wewe ku stay tuned kwenye Instagram pamoja na YouTube na Facebook, kote tutakupostia kila kinachoendelea. Asante sana Ebiton Mark kwa uchambuzi wako murwa kabisa. Naitwa Furaha Mimosa na hii ni JR Mtita TV, rafiki namba 1 ya michezo na burudani. Sullivan Provost ndo wanatupa nguvu. Ni shule ya bweni kwa watoto wa kiume, wanapatikana kule Kibaha mkoani Pwani. Wanatoa elimu kwa kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne katika kozi ya science, biashara au arts pamoja na sanaa na masomo mengine ziada ikiwemo kilimo, mifugo na michezo. Bila kusahau KD's Car Accessory, hawa ni wauzaji wa seat cover za magari za ukweli kabisa hapa mjini, pamoja na radio za Android na kawaida. Ukitaka mziki mzuri katika gari yako watafute KD's Car Accessory. Bila kusahau Tanville Hotel, hoteli safi ya Asia nyota 5 hapa mjini. Wewe na bebi wako ama familia yako ama mtoto wako ama wewe mwenyewe kutaka kuenjoy na kurelax, nenda Tanville Hotel, inapatikana Mikwambe Kigamboni. Hawa ndo wanatupa nguvu. Mtazamaji, ulikuwa na mimi Furaha Mimosa na director Ebiton Mark. Asante, tukutakie siku njema. Kwa heri.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?